Hello hello, kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, naita Producer Talent, na leo tunaendelea na masomo kama kawaida. Kama huja subscribe, subscribe kwa ajili ya kupata masomo kama haya mazuri kabisa kila siku. Na leo nitakwenda kufundisha namna ya kupiga beat ya hip hop kwa wale ambao ndo wanaanza, beginners. So utakwenda kujifunza. Tutatumia FL japokuwa ziko doo nyingi za kutumia, ila leo tutatumia FL kwa sababu ni nyepesi zaidi. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapiga hip hop. So hip hop tempo yake huwaga sio kubwa sana. Yeah, huwaga mara nyingi nacheza kwenye 80. Basi kama itakuwa imechangamka sana 90 90 hapo katikati unaweza pia ukatumia. So tutakwenda kutumia tempo nafikiri 88 itatosha. Tutakwenda kutumia hiyo. Okay. Hip hop hapa. So hip hop sio ngumu kupiga kabisa, yani katika muziki ambayo sio migumu kupiga basi ni hip hop, kwa sababu ni muziki wa boom kuba. Sasa ujue kupanga zile boom kuba, yani huwaga ni rahisi sana kuliko kupiga zuku, kuliko kupiga afropop, labda singeli au chakacha au duara. Hip hop ni biti rahisi sana kupiga, yani sana. Kwa hiyo yani hiyo sana sana inakuwaga ni kum kum ka kum kum ka kum kum ka. Yani vitu vyake vinakuwa vinajirudia tu. Yani snare yake inakuwa ni moja tu ka ka. Yani hiyo kiki ndio mara nyingi inakuwa inabadilika badilika. Umeona eh? Tuongeza kidogo tempo. Ba me a e n s n k d k m m m a a a a a a a 92. Yeah, again again in the send k d k a a a a a. Yeah, 91 itafaa. So snare zake waga ndo zinaenda kama hivyo. Tunaweza tukachagua snare nzuri hapa. Hii kama nimeipenda. So snare zake zinakuwa zinaanguka moja moja tu. Yeah. Kwa snare zake nini kick yake ndio inakuwa mara nyingi inaanguka yani kabla ya snare yani. Unaweza kupiga. Yeah. Aba. Yeah. Aba. Yeah, unaweza kupiga hivi. Yeah. Yani kiki ndo zinabadilika badilika. Umeona bana? Aba kama snare unaweza kuongeza kidogo. Unaweza kufanya hivi. Yeah. Lakini labda msanii kama anahama bar hivi unaweza kutumia hii. Yeah. Lakini kiki ndo zinabadilika badilika, maana kuna njia nyingi za kupiga kiki. Unaweza kupiga hivi. Hivi. Pia lazima weke hearts. Hearts waga zinaga mbwembwe. Unaweza kupanga moja moja tu hivi. Kaeka hivi. Hii sijaipenda. Hii hapa. Umeona? Unaweza ka snap kidogo. Labda unaweza kuweka hivi. Umeona? Kuichangamsha kidogo. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo unaweza kupiga hip hop yako. Umeona bana? As I get yeah. So kodi ni zile zile tu ambazo unaweza ukatumia. So kama hauna vinanda unaweza ukanicheki nikakupa kupitia namba zangu zipo hapo kwenye profile yangu ya YouTube. Haya, ngoja nitatumia vinanda vya humu humu kwenye FL. Okay. Okay, tunaweza tukatumia hiyo. Unapanga tu kawaida kama ilivyokuwa ada.
Zote beginners mtakuwa mtumie namba C katika kupiga biti zenu, na kama bado hujaelewa namna ya kupanga hizi, basi unaweza kunicheki WhatsApp kupitia 0719 36 87 45. Kwa hiyo tutapiga kodi zetu hapa vizuri kabisa. Kodi tutapiga kwenye baa ya pili huku. Umeona? Okay. Tunaweza tukatumia hii. Yeah. Okay. Okay, tukapiga hivi. Yeah. Mama umenitesa nikangaika, mbona napatapatapa aseki nini nishakili isha data data mzako na flow mzako na lady nini mama kasema jini kisi mimi nani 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 mie sijali na nini na nini na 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 nini nani. So unaweza ukamuongezea vitu hapa pia, kwa sababu hip hop lazima iwe na makwang kwang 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 kwang. Huwezi kupiga vile vifaa kama vya Bongo Flava. Hii waga kuna vifaa vyake ambavyo vinatakiwa viwe strong kidogo. Kwa hiyo tutakuja kuelekeza siku nyingine namna ya kuvijua vifaa vya hip hop. Au wewe piga sasa, kama unafanya beat za hip hop, basi piga sana beat za hip hop, unaweza ukaja ukagundua sound yako ambayo inaweza kukusaidia. So hapa kuna orchestra hii, kama huna hii plugin unaweza kunicheki WhatsApp, nenda katika profile yangu ya YouTube, hapo utakuta namba zangu, so nicheki, naweza nikakutumia. So kama ilivyokuwa ada hapa, beat yetu tutai na hii nazo tutapanga katika vivuli hivi humo. Kwa hiyo itabidi lie kwang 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 kwang. Yeah, itabidi lie kwang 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 kwang. Hapo yani inakuwa inampa feeling mtu wa hip hop vizuri sana, anaweza akapasuka mpaka asubuhi. Sikia kidogo ambavyo inaenda. Yeah, na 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 azamini ana nini mbona nasema na ene na kaza moyo mama gezegezi, mbona unaniona poyoyo ama kila sawa sinzingue, lakini okay. Kwa mfano tunaweza tukasema bado tupige bass. Ni vile vile tu tutapiga kwenye vivuli, hata kama ukipigia chini bado utabaki kwenye key. Sawa. Kwa hiyo utatafuta tu G ya chini. Du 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 du. Kwa hiyo tupige du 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 du. Du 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 du. Umesikia eh? Yaani wewe hapo mtu anapasuka hatari, yani ni hatari. Kwa hiyo ndo namna ya kupiga beat ya hip hop. So tukutane tena katika masomo mengine yanayofuata. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Naitwa Producer Talent. Asante kwa kunipa sikio lako. Muda na saa nyingine kama leo tutakutana tena. Bye.